Shortcut, crop na transform ndani ya DaVinci Resolve. Kivipi? Twende. Hapa nina clip zangu mbili ndani ya timeline. Clip yangu ya kwanza ikionyesha video namna ya kutengeneza business card ndani ya Adobe Illustrator, na video ya pili ikiwa inaonyesha mimi ninavyoelekeza kwa kurekodiwa na kamera hii hapa. Tukianza na video yangu ya kwanza nayotaka kuicrop eneo hili hapa. Tumezoea tunakwenda kwenye cropping tool, kisha tuna crop left, halafu kisha baadaye tuna crop right na tunakwenda kucrop top, kisha tunakwenda kucrop na bottom. Lakini shortcut tunakwenda kwenye navigation tool, kisha tunabofya alama hii hapa, tunakwenda kubonyeza crop, halafu zitatokea alama za cropping kwenye video yako pembeni. Utabeba kona unayotaka kuicrop mpaka eneo la video ambalo unasema libaki. Halafu utabeba tena na kona nyingine ambayo unataka kucropia kwenye video yako. Utaona hapa nimebakiza eneo ambalo nalihitajia tu. Kwa nyongeza, kwa klipu hii hapa tukihitajia na yenyewe kuicrop, tutaibofya kisha tutaenda kuicrop pembeni kama hivi. Kisha nitaweza kuchukua na kona nyingine nitaweza kucrop na kubakiza eneo ninalohitajia. Halafu tuseme kwamba tunaenda kubonyeza upande wa navigation tool, kisha tunabonyeza transform. Tunaweza kuihamisha video yetu eneo lolote ambalo tunahitajia. Mfano, naweza nikaisogeza kulia chini mwa video yangu, halafu nikaipunguza na size. Baada ya hapo naweza nikaisize katika eneo ambalo nalitaka, kisha nikaibeba video hiyo na kuiweka juu ya video nyingine. Kwa maana hiyo itakuwa ni video ndani ya video kama hivi unavyoona. Kisha utakuja kwenye navigation tool, utazima hiyo transform tool, halafu ukiplay video yako itakuwa yule anayezungumza anaonekana pembeni pamoja na video yako yote ambayo imeweza kutengenezwa. Crop na transform zimeongeza kasi.